Na mtazamaji, katika pumzi hiyo huenda gharama ya chakula nchini ikaendelea kupanda iwapo Kenya itakosa kutafuta mbinu mbadala za kuzalisha chakula kwa kutumia teknolojia ya viumbe hai, yaani bioteknolojia. Kongamano la 11 la usalama wa bioteknolojia hapa nchini linafanyika wiki hii Naivasha, kaunti ya Nakuru, ambapo maswala haya yanaangaziwa. Mwanahabari wetu Bridget Ngana ametangamana na baadhi ya wanasayansi na wanaongoza utafiti wa teknolojia ya msimbo jeni nchini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Zaidi ya Wakenya milioni 6 wanakabiliana na baa la njaa kutokana na kipindi kirefu cha ukame unaoathiri mataifa kadhaa ya upembe wa Afrika kwa mwaka wa 4 mfululizo. Kwa sababu hiyo, mataifa mbalimbali yanaendelea kuibuka na mikakati ya kupambana na athari za ukame na kuibuka na mbinu za utoshelezaji wa chakula.
Talk about virus resistant cassava.
Mwaka huu kongamano la 11 la usalama wa bioteknolojia limefanyika miezi 4 baada ya Kenya kuondoa marufuku ya ukuzaji wa chakula na uuzaji wa mbegu za teknolojia ya msimbojeni, yani GMO. Mkurugenzi wa mamlaka ya usalama wa bioteknolojia anasema baadhi ya kesi zilizowasilishwa kupinga hatua hii ya serikali zimesimamisha shughuli za usambazaji wa mbegu za mahindi ya GMO zinazofaa kufanyiwa majaribio ya kitaifa.
The 11 tons that KALRO said would be made available the coming planting season, basically for farmers to grow, to meet also the requirement of demonstration. But that has been put again on hold in view of the court order.
Mamlaka ya NBA pia inasema Wakenya wengi wamekosa ufahamu mwafaka wa teknolojia hii ya GMO ambayo ingewezesha uimarishaji kilimo hasa katika maeneo kame nchini.
We have a basic problem of finding food, just enough food to eat on a daily basis to live for till the next day. So it's not even about choices, it's just about ending hunger.
It tells us that what is out there is either the public doesn't have information or sufficient information, or the public has the wrong information, not the right information. And our role, therefore, is to step out, break it down into this is what it is, this is not what it is.
Watafiti wa bioteknolojia nchini wanasema wana uzoefu wa miaka 18 katika kuhakikishia Wakenya usalama wa vyakula hivi vya misimbo jenetiki.
A lot of the fears that the general public have about GMOs and most technologies is that, is anybody regulating this? Is anybody taking care of us? Is anybody policing the scientists?
And therefore, our role comes out clear as ensuring and assuring the safety of GMOs or GM technology in human health and in relation to animal health, and also in relation to provision of adequate protection of the environment.
Kulingana na NBA, gharama ya bei ya unga huenda ikasalia juu, kwani mahindi yanayotumika kutengeza unga wa ugali ndiyo pia hutumika kutengeza lishe ya mifugo. Aidha, marufuku ya mahakama pia imetatiza uagizaji wa vyakula maalum vya msaada kwa kina mama wajawazito na watoto walioathirika na ukame.
That corn soy largely will be sourced from the US or Argentina, where almost 100% of soybean is GM. Almost 95-99% of maize is GM. Lifting of the ban, therefore, or the technologies will do, will allow these families that have a food deficit access to that very useful emergency food aid.
Hata hivyo, serikali kupitia kampuni ya Kenya National Trading Company imeanza kuagiza baadhi ya vyakula bila ushuru kwa kipindi cha mwaka mmoja katika mikakati ya kupunguza gharama ya maisha. Mamlaka ya NBA sasa ipo chini ya Wizara ya Kilimo kufuatia amri kuu nambari 1 mwaka huu iliyotolewa na Rais. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.